Sasa hizi tuende kuangalia CSS. CSS kirefu chake ni Cascading Style Sheet Language. Hii hapa ni language kwa ajili ya kustyle HTML na kuziweka HTML katika muonekano mzuri. Ngoja hapa tuweke paragraph yoyote ile, tuandike paragraph, niandike tu CSS course. Hapa atatokea hapa maneno CSS. Kitu cha kwanza tunaweza tukatumia inline CSS. Inline CSS yani kuna aina tatu za kutumia CSS kwenye HTML. Aina ya kwanza inaitwa inline CSS. Hii hapo unaandika tu ndani ya element kwenye opening tag unaandika style. Ukiandika style hapo utaandika property. Kwa mfano kwenye color au rangi ya maneno tunaweza tukabadilisha rangi ya maneno ya CSS course tukaweka ni nini? Ni green. Click save, tunaona maneno yamebadilisha. Au tunaweza tukabadilisha font size. Font size tukaweka hata 30 pixels. Unaona kidogo size ya maneno imeongezeka. Aina nyingine inaitwa internal CSS, I mean internal styling. Hii hapa tunaandika huku juu kwenye heading. Huku juu ndo ambako tunaenda kustyle CSS, tuna separate. Lakini hii hapa kuna kitu kipi ambacho tunakiintroduce hapa kinaitwa selectors, CSS selector. Yani tuna select huku element tunaweka huku. Tunafanya hivi. Cha kwanza kabisa hapa utaandika style. Click enter. Ukiandika style italeta moja kwa moja by default hapa type itakuwa text au CSS. Alafu mbele yake ndani ya hii hapa element ya style humu ndio tutaenda kuandika CSS. Cha kwanza tuandike CSS selector. Tunaweza tukaselect body kwa kuclick body. Hapa tutaandika body au then ndani ya body humu tukaweka CSS code. Au tunaweza tukachagua element nyingine. Kwa mfano hapa tuna element nyingine ambayo ni paragraph, tukaselect paragraph kwamba hii ndio selector. Tutajifunza selector kwenye video inayofuata. Hii hapa nimeselect body na paragraph. Kwa hiyo nikitaka kustyle body, hizi hapa naweza nazifuta sasa za inline CSS. Naenda kustyle body sasa, Nikistyle body naweza nikasema background color, background color. Hapa hapa inaletea option, siandiki maneno yote ili niende faster. Background color naweza nikaweka blue, orange. Na rangi ya maneno itaonekana vizuri. Rangi ya maneno naweza nikaacha hivyo. Paragraph hii hapa naweza nikaandika font family. Naweza nikabadilisha hata aina ya maneno, nikaandika font family, nikaandika Verdana. Kuna na maneno yatabadilika, tunaita internal style. Sasa twende kwenye style nyingine ambayo hapa inaitwa external styling. External styling tunafuta hizi hapa code ambazo internal, tunatumia external file ambayo ile file tunaweza tukaleka sehemu yoyote hapa. Tunaweza tukaleka hata hapa. Nitaklik hapa kwenye HTML, nitaklik hapa new file, nita save file, nitalisave, nitaliita style.css. Enter. Kumbuka hapa sasa hata nikirefresh hizi nikasave, hii code inarudi, I mean inarudi kama zamani. Kwa hapa inabidi ni link. Hapa nitaandika tu CSS code. Ukishaliandika ile hapa faili, wewe hapa tunaanza moja kwa moja kuweka CSS code. Ngoja nizipaste zile code. Nimezipaste hapa, lakini kinachofanyika hapa inabidi ni link. Namna ya kulink hapa juu ambapo tuliandika link, saizi tunaweka, I mean tuliandika style, saizi tunalilink ile file ambalo limecontain CSS code. Kwa link rely style sheet type text or CSS. Href hapa ndo tunaenda kuandika location au faili ambalo la CSS ilipo ambalo inabidi tuliunganishe na huko. Nitaandika mimi hapa jina ambalo liko hapa hapa, hili hapa nimeandikwa style.css. Basi hapa mbele nitaandika hivi style.css. Umeona? Ngoja ni save. Umeona hii changes zimetokea. Kwa hiyo chochote nikibadilisha hata background color nikaifuta kwenye board nikaacha, itatokea namna hii hapa. Umeona? Lakini kwenye board naweza nikaandika text align, naweza nikaandika center, maana yake maneno zitaonekana katikati huku. Naweza pia kwenye board nikabadilisha background color na vingine vingi. Basi hizo ndo aina tatu namna ya kuunganisha CSS file kutumia CSS file kwenye file la HTML. Kwenye video inayofuata tutaenda kujifunza kuhusu CSS selector.